Miaka 30 iliyopita, hakuna mtu ambaye aliwahi kufikiria kwamba kuna siku mabadiliko ya teknolojia yatakuwa ni makubwa sana kufikia leo hii yalipokuwa sasa. Isipokuwa kwa watabiri wachache kama mwanasayansi Vernor Vinge na Ray Kurzweil, ambaye 80% ya matabiri yake juu ya teknolojia yalikuwa ni kweli. Kwa sasa teknolojia imebadilisha maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na miaka 30 iliyopita. Leo hii imekuwa rahisi sana kuanzisha biashara na mtu yeyote anaweza kuuza na kununua bidhaa au huduma kokote pale alipokuwa duniani. Pia mawasiliano yamerahisishwa kwa kiasi kikubwa sana, ambapo sasa hivi tuna uwezo wa kutuma na kupokea jumbe zilizoambatana na video, sauti au picha kupitia mitandao kama WhatsApp, posti picha kwenye mitandao kama Facebook na Instagram, kutizama video mbalimbali kwenye mitandao kama YouTube au kupata majawabu ya maswali tofauti tofauti kwenye kitu kinachoitwa Google. Haya yote ni mapinduzi makubwa sana ya teknolojia ambayo kwa watu waliokuwepo kabla ya mapinduzi haya isingekuwa rahisi kwao kujua kama kuna siku teknolojia ingefikia hapa. Na hata hawa waliotabiri bado hawakuweza kujua ni wapi teknolojia hizo zingetumika au kwa namna gani zingeweza kubadilisha maisha yetu kwa ujumla. Katika video hii ya leo nitakwenda kuongelea singularity, kipindi cha usoni ambapo mwanadamu atakapokuwa amezidiwa uwezo wa akili na kompyuta zinazofahamika kama artificial intelligence au kwa kifupi A.I. Katika fizikia unapozungumzia singularity ni sehemu kwenye shimo jeusi ambapo panakuwa na nguvu kubwa sana uvutano, kiasi cha kwamba muda huu unaofahamu wewe na ombwe kwa maana ya space time vinavutwa na kuvurugwa mpaka kupoteza maana kabisa. Kitu chochote kitachoingia kwenye hilo eneo huwa ndio basi hakirudi tena, na kwa maana hii hili neno singularity likaanza pia kutumika kuelezea kipindi ambacho mabadiliko ya teknolojia yatakapokuwa ni makubwa sana kiasi cha kwamba kompyuta zitakuwa na uwezo mkubwa wa akili kuliko binadamu wote, na kwa wakati huo binadamu hawatakuwa na uwezo tena wa kuzuia mabadiliko hayo ambayo yanaweza kuwa chanya au hasi kulingana na mitazamo ya wataalamu tofauti tofauti katika taaluma ya artificial intelligence na singularity. Singularity kwa mara ya kwanza ilitambulishwa na mwanasayansi anaitwa Vernor Vinge ambaye anafahamika kwa matabiri na machapisho mengi kuhusiana na singularity na hatima ya mwanadamu dhidi ya mapinduzi hayo makubwa ya teknolojia yanayokuja mbele yetu. Moja ya chapisho la Vinge lililobeba kichwa cha habari kinachosomeka The Coming Technological Singularity: How to Survive in the Post-Human Era. Kwenye chapisho hili Vinge ameelezea jinsi ambavyo wanadamu watakavyoumba kiumbe kingine chenye uwezo mkubwa wa akili kuliko hata wao kabla ya kufikia mwaka 2030. Humu ndani ameelezea mambo manne muhimu ambayo yatapelekea kuumbwa kwa kiumbe hicho kinachofahamika kama artificial intelligence. Moja kati ya mambo hayo manne muhimu yaliyoelezewa ni advancement in artificial intelligence, akiwa na maana juhudi zinazofanywa na wanadamu kuboresha zaidi teknolojia ambayo itaziwezesha kompyuta kufikiri na kutoa maamuzi kama binadamu. Ukiangalia kwa sasa kampuni nyingi kama Intel na AMD ambao wanaunda vichakato vya kompyuta au microprocessors wamekuwa wakitumia fedha nyingi sana katika tafiti za kuboresha zaidi vichakato hivyo ambavyo ufanyaji wake kazi unalingana na ubongo wa mwanadamu. Kwa sasa teknolojia hiyo ya microprocessors ndiyo ambayo inakuwa kwa kasi zaidi kuliko teknolojia yoyote ile, na kila baada ya mwaka uwezo wa kompyuta umekuwa ukiongezeka mara mbili zaidi, ambapo idadi ya transistors kwenye sakiti moja ya kichakato imekuwa ikiongezwa na kupelekea waundaji wa hizo transistors kuzipunguza ukubwa mpaka kufikia kipimo cha nanoscale. Yaani zinakuwa ni ndogo kiasi cha kwamba hata nywele inakuwa ni kubwa. Leo hii kampuni kama Intel na AMD wametengeneza transistors ambazo zina urefu wa nanomita 45. Kwa mlinganisho, kipenyo cha unywele mmoja wa binadamu kinaweza kuwa na nanomita kama 180,000. Sasa fikiria, watu wamefikia uwezo wa kutengeneza vitu vidogo zaidi kuliko hata nywele. Na hii yote ni kutaka kukidhi mahitaji ya vichakato au microprocessors ili ziwezeshe kompyuta kuwa na uwezo mkubwa zaidi ya ubongo wa binadamu. Na hapa ndipo panapopelekea mwanasayansi Vinge kuamini kwamba Kwa kasi hii ya kuziboresha microprocessor tunayoenda nayo, basi mpaka kufikia mwaka 2030 wanadamu watakuwa tayari wamefanikiwa kuunda artificial intelligence kamili ambayo itakuwa inaendelea kujiboresha zaidi kiakili mwaka hadi mwaka mpaka pale itakapotuacha mbali sana sisi wanadamu ambao uwezo wetu wa akili utakuwa umezuiwa kukua kibiolojia. Kuanzia mwaka 2030 kuendelea mpaka 2045, mabadiliko ya teknolojia yatakuwa ni makubwa sana, na kwa wakati huo tutakuwa tumeshaingia rasmi katika kipindi cha singularity, ambapo mwanadamu hatakuwa katika sehemu ya maamuzi dhidi ya utawala katika dunia, na sehemu nyingi nyeti zitakuwa zinaendeshwa na maroboti ambao wao uwezo wao mkubwa wa akili utatokana na teknolojia ya artificial intelligence. Ray Kurzweil pia ni mmoja wa watabiri wa singularity, na katika kitabu chake kinachoitwa The Singularity is Near, Kurzweil anakubaliana na mwanasayansi Vernor Vinge kwamba singularity itatokea mwaka 2045. Japokuwa yeye anaamini mabadiliko hayo makubwa ya teknolojia yatakuwa chanya, kwa maana artificial intelligence haitotuzuru wanadamu na badala yake itatusaidia katika utatuzi wa matatizo mengi tunayokumbana nayo, ikiwemo upatikanaji wa tiba dhidi ya magonjwa mbalimbali, kwa sababu uwezo wa kufikiri wa artificial intelligence utakuwa sio wa kawaida na mawazo yatakayotolewa na A.I yatakuwa ni mageni mno kwa wanadamu. Pia A.I itachochea ugunduzi wa teknolojia za hali ya juu sana ukilinganisha na teknolojia zilizogunduliwa na wanadamu. Pia kufikia mwaka huo, wanadamu watakuwa na uwezo wa kuunganisha ubongo na artificial intelligence ili kujiongezea maarifa, akili pamoja na kutatua matatizo kama kupooza, upofu, msongo wa mawazo, uraibu, addiction, kama vile anavyotaka kufanya Elon Musk na kampuni yake ya Neuralink. Hizo zote ni hatua za awali kuelekea katika mapinduzi hayo makubwa ya teknolojia. Fikiria akili za mtu kama Albert Einstein, ila sasa kuwe na watu kama hao zaidi ya milioni 1 na wawe tayari kuchanganua kila tatizo na kutafuta suluhu yake. Hayo ni baadhi ya mawazo chanya ya Ray Kurzweil kuhusiana na mapinduzi makubwa ya teknolojia ya artificial intelligence yaliyokuwa mbele yetu. Tofauti na wengine, Ray yeye anaamini teknolojia hiyo italeta manufaa makubwa sana na wala si vingine. Ila bado teknolojia hii imekuwa ikipingwa na watu kama marehemu Stephen Hawking ambaye alishawahi kusema ukiondoa mashimo meusi, artificial intelligence pia ni moja kati ya hatari inayowakabili wanadamu miaka ya mbeleni. Elon Musk pia naye alishawahi kusema yeye anajiandaa kuelekea kwenye sayari ya Mirihi Mars kama mataifa makubwa hayatokaa pamoja na kujadili mikakati ya kuisimamia kwa usalama teknolojia ya artificial intelligence ambayo Elon Musk na wanasayansi wengi wanaamini itakuja kuchukua nafasi za wanadamu na hata kuwatokomeza kabisa kama sio kuwatawala. Kwa sasa kuna mambo mengi sana yanayoendelea ambayo ni ishara tosha kwamba tunazidi kuikaribia singularity. Mwaka 1997, kompyuta inayofahamika kwa jina la Deep Blue ilimshinda nguli wa michezo ya chess anaitwa Garry Kasparov. Tangu hapo mpaka leo hii hakuna mtu ambaye anaweza kuishinda kompyuta katika mchezo huo wa chess. Mwaka 2017, Facebook walilazimika kusitisha utafiti wao juu ya artificial intelligence baada ya kompyuta iliyohusika kuanza kuunda lugha ambayo hakuna binadamu aliyekuwa anaielewa lugha hiyo isipokuwa A.I yenyewe. Pia mwaka 2020 jeshi la anga la Marekani liliandaa mpambano wa ndege za kivita kati ya A.I na binadamu. Matokeo yake hayakuwa mazuri baada ya A.I kuonyesha uwezo mkubwa wa kupambana katika ndege za kivita na kufanikiwa kuidungua ndege iliyokuwa inaendeshwa na binadamu. Leo hii masoko ya kimataifa yanaendeshwa na kompyuta, silaha kali za nuclear zinasimamiwa na kompyuta, viwandani automation ndio imechukua nafasi kubwa kiasi cha kwamba robot kwa sasa zina uwezo wa kuunda gari mpaka chipu ndogo sana zinazotumika kwenye kompyuta. Na kwa wakati huo haya yote yakiendelea, wanadamu nao kwa sasa wanaendelea kuelekeza maisha yao kwenye teknolojia kwa kiasi kikubwa sana. Matukio haya na mengine mengi ni ushahidi tosha kwamba kwa sasa tupo karibu kuelekea kipindi cha singularity, ambapo kompyuta zenye weledi wa hali ya juu au artificial intelligence zitatawala dunia na mwanadamu hatokuwa tena na sauti ya kujitetea. Tumebakiza muda mchache sana kabla ya siku kuamka na kukuta tayari tumeshachelewa na tupo katika kipindi cha singularity, na hatutokuwa na uwezo tena wa kuzuia mabadiliko hayo makubwa sana ya teknolojia yatakayopelekea mwisho wa maisha ya wanadamu wote hapa duniani.